Utaje jina lako.
Mimi naitwa Lightness Obadia, nimetokea Morogoro Kilombero. Nimekuja hapa tarehe 17 kwa ajili ya maombi ya masikio. Sasa hivi nashukuru Mungu, masikio yameanza kufunguka.
Mama yako anasema alienda kwa waganga. Hebu simulia kidogo kwa waganga kienyeji. Sema kidogo. Anaogopa. Unajua kule wanasema akisema siri inaweza ikatokea mabaya. Sasa light umesikia? Lightness.
Amen.
Lightness.
Amen.
Lightness. Hallelujah. Sema Yesu. Sema Yesu.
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 Sasa huyu ndiye Lightness sasa ambaye anaweza kusikia. Una miaka mingapi tangu umepata tatizo la miaka mingapi na kutokusikia? Sema kwa nguvu.
5.
Miaka 5. Na ulipoenda kwa ganga kienyeji uliweza kusikia? Hakuweza kusikia. Haya, ulipokuwa unatumia mashine ulikuwa unasikia? Mashine za masikio ulikuwa unasikia? Ulikuwa unasikia? Alipokuwa anatumia mashine za masikio alikuwa anasikia. Lakini huyu binti, cha ajabu kilichotokea, pamoja kwamba na hali ya kutokusikia iliyokuwepo, mama yake ameniambia alienda kwa waganga kienyeji, walimtembeza kwa waganga wengi sana, lakini hakuweza kusikia. Sasa hivi katika hatua hiyo ya kusikia, anaweza kuongea na simu, anawasiliana na mama yake kila siku na baba yake na kaka yake, anaongea naye tena kwa sauti ndogo tu, kama hivyo kwa anamsemesha kwa sauti ndogo tu, sio lazima aseme hello, hapana, sauti ndogo tu anasikia vizuri. Hizo spika mwanzo alikuwa asikia, anasema alikuwa anasikia makelele tu, hasikii muziki, hasikii chochote, anasikia kama mungurumo fulani hivi. Nimejaribu kutest pia leo, message iliingia kwenye simu yangu, akaanza kutafuta simu yake, ule mlio wa message, ndio nikagundua kwamba kweli amesikia, sababu alikuwa hawezi kusikia, kuhisi kama kuna message imeingia, hata ikipiga asikie. Sasa hivi anasikia. Nikamwambia ile, akasema ni ya kwako, nikamwambia ni ya kwangu. Sasa Mungu amemtendea muujiza. Anasema alikuwa alienda kwa nabii fulani hivi wakiwa na mama yake mkubwa. Shida hii imetokea, mama yake mzazi ana mama yake ambaye ni bibi yake sasa na Lightness. Huyo alishafariki, lakini alikuwa ni mchawi. Alimpiga kwanza na kifafa akiwa mdogo. Mama yake akaamua kumchukua akampeleka kwa bibi yake akae naye. Akaamua kutoa ile roho ya kifafa, akaona haiwezekani. Alichokifanya mara ya pili, akamfunga huyu binti kwa nguvu ya mizimu asisikie, mpaka kafa kabisa, kafariki yule bibi yake na huyu, lakini kamwacha huyu akiwa amemfunga. Sasa juzi wakati tunaomba, mizimu ikajidhihirisha, ikawa naongea kama vile nilivyokuwa naongea na hawa wakati tunaomba, naongea na yule binti, ile mizimu ya kwao yule binti, tukaongea vizuri kana kwamba mtu ambaye ana masikio timamu kabisa. Tukawa tunajibizana na hiyo mizimu, inanijibu na iambia, inanijibu na inasema tuachie huyu wa kwetu, tuna uhalali naye. Ilipopiga kelele kuaga, ikasema basi wacha turudi kwa bibi yake. Kwa hiyo ilirudi makaburini kwa bibi yake. Sasa anaweza akapiga story na mtu yeyote tu, Ile tabia pia ulikuwa unapiga naye story huyo, si ndio? Leo si umeongea naye na mzee wa kanisa pale Mama Brian, mara nyingi amekuwa akiongea naye. Sasa kupitia huyu, wiki ijayo anakuja tena mamake mkubwa na huyu naye hasikii, ambaye naye tatizo ni huyo huyo mama yao ambaye ni bibi yake na huyo anakuja, wanakuja na binti mwingine tena. Lakini jambo ambalo huyu binti hata yeye alipata ujasiri wa kuongea, kwa sababu pia alikuwa anapata shida jinsi ya kusimama mbele na kuongea, lakini amejitahidi sana. Mungu akubariki binti. Mungu akubariki sana. Sasa umepona masikio yako, geukia madhabahuni. Geukia hivi. Mungu Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ni mwema. Umemfungua binti huyu masikio yake na kumponya. Ngome za masikio zimerejeshwa, mishipa imerejeshwa kwa jina la Yesu. Aendelee kusikia sawa sawa kwa jina la Yesu. Masikio yake yawe nomo, asipatwe na shida ya kutosikia tena. Mizimu imeshindwa, mapepo imeshindwa, hayana nguvu tena. Mungu asante, maana umeshinda na waganga wameshindwa na mizimu imeshindwa. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikashuke ndani yako ikujaze kwa jina la Yesu mwana wa Mungu hai. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Amen. Sasa huyu sasa anakuwa anasikia, na sadaka yako itakufanya sasa usikie. Huyu unasikia vizuri. Simama hapa vizuri ili tuchukue picha. Simama hapa. Tumesimama hapa na maombi. Inua sadaka yako. Inua hivi. Kwa hiyo hii sadaka itanena mema na itakuwa ikinena mema kila wakati, kwamba sasa umefunguliwa kutoka kwenye vifungo vya kimizimu na kichawi, na hautakuwa hivyo ulivyokuwa. Sasa hivi utakuwa unasikia vizuri mpaka utakaposoma mpaka malize 5 na 6 mpaka chuo kikuu na utapata kazi, kwa sababu vinginevyo ukiwa hivi maana yake unaweza kusoma hata mpaka chuo kikuu lakini usipate kazi. Unapokwenda kufanya maombi wanasema mbona hasikii, na mwajiri vipi hasikii. Na mimi nimeona chukue clip ili kusudi iwe ukumbusho. Siku utakapoona huko kule umemaliza sasa unasikia vizuri, hii clip inarushiwa kwa simu ya mama yako, ataitunza na itakuwa shuhuda. Utakapokuwa unaiangalia kwamba hivi ni mimi kweli au ni mwingine. Lakini huyu binti pia alikuwa mzee. Huyu binti alikuwa mzee, alikuwa amekaa hivi kama bibi. Sasa hivi baada ya maombi amenyoka. Mamake nilimweleza, nilimwambia mbona bibi mtoto amekuwa kama mzee? Akasema sijui hiyo roho alichukua kwa bibi yake. Kwa hiyo chukua picha ya bibi yake ikiwa bado mdogo. Lakini nilimwambia juzi ameshanyoka, anashangaa. Sasa na yeye ameogopa kusimulia hapa. Amesema ameponea chukuchuku kifo mara tatu. Hata juzi tu alipatwa na shida pale alipokuwa kule Tabata kabla hajaja hapa. Alikuja nyoka akiwa amelala anapita karibu na miguu yake kabisa, nyoka mkubwa. Ile anashtuka tu nyoka naye anapita. Kwa miguu nyoka anapita pale pale. Sasa akasema pamoja na ajali zingine za magonjwa na nini, lakini ile ya nyoka ndio ilikuwa inatishia mama. Na anaona hizo zote zilikuwa ni ishara ambazo adui alikuwa anatafuta. Mama yake mkubwa alikuwa anaenda kwa nabii mahali fulani hivi. Wanaona watu wanapiga makofi na kushangilia, hawaelewi. Hawawezi hata kucheza. Sasa hivi binti unaona pale anacheza step ya muziki. Kwa hiyo inaonyesha mkono wa Mungu umetenda jambo kubwa. Acha nilibariki jina la Bwana. Baba, ninakushukuru kwa sababu umembariki binti huyu. Naiombea sadaka yake ambayo anaitoa. Naomba Mungu ipate kibali. Inene mema juu ya afya yake, masikio yake na yafungua kupitia Jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ifute roho ya kutosikia, asikie sawasawa, iwe ushuhuda kwamba Mungu unaweza, hata atakaposoma mpaka chuo kikuu na kupata kazi nzuri na akaone utukufu wako Bwana. Tazama Bwana, wewe ni Mungu uliyefufua masikio, na fufua masikio haya na kuyarejesha haya masikio yasikie sawasawa, na asipatwe na roho ya uziwi tena kuanzia leo. Nafunga roho ya uziwi katika jina la Yesu Kristo. Nafunga mizimu iliyomshikilia bibi yake kwa jina la Yesu Kristo, haitamtumia tena. Nairudisha ile mizimu makaburini, ikaishi na wafu makaburini, isikae kwa binti huyu tena. Na masikio uliyochukua nimeyarejesha kwa jina la Yesu, hutakuwa kiziwi tena. Pokea muujiza wako wa kusikia katika jina la Yesu mwana aliye hai. Amen.